Ananitizama kirafiki. Mimi sio rafiki yako dogo, na nilishakwambia toka jana kwamba leo hutakuwa na uwezekano wa kufanya mtihani tena. Mtihani ulioufanya kinyabumbu unatosha. Ungekuwa umeyasikiliza hayo maneno usingelikanyaga leo shule. Lakini kumbe wewe mbumbumbu kiasi hicho. Haya, toka. Usinitolee macho, chekenua kishundu hicho kinyesi kisigande. I say teacher, mimi nimetoka nyumbani na nimetemewa mate mara tatu na mzee wangu Fuvu, akaniambia dogo, nenda kafanye mtihani, hakuna mtu yoyote anayeweza kukuzuia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mwalimu, mimi hapa sitoki na mtihani lazima nifanye. Aha, sawa. Kama baba yako yeye ndio baraza la mitihani, mtihani leo utafanya. Lakini kama ni mpukumalubu tu, kama mpukumalubu wa wengine, leo mtihani hutafanya dogo. Kwanza unanipotezea muda. Get out of this room. Get out of here. We kuwa mwelewa basi, nishakwambia mimi hapa sitoki. Sitoki na mtihani lazima nifanye, na huna cha kunifanya wewe. Usiniletee kibezi bana wewe. We nani? Shule ya kwako hii au shule ya bibi yako hii? Achana na mimi hapa, mimi sitoki na mtihani leo nafanya kama kawaida. Eti anashangaa nini? Alafu kwanza uruhusi kuingia kwenye chumba cha mtihani rafiki yangu. Sijui una mhemko gani ticha? Unajua mwanzoni ujue ulikuwa mwalimu mzuri sana, una kielele. Lakini saizi una kielele mwanangu kama unaogea nje. Alafu manigas mwanangu, tumekaa humu ndani manigas tunakuchola tu mwanangu ile. Si wenyewe maturisti, tumekaa kituristi hapa. Tumekuja kufanya mtihani alafu unakuja kuleta shodo shodo za mwanangu. Haufanani kabisa mwanangu. Alafu wewe mwamba, jikaze mwanangu, kaza. Halo. Da, angalia sasa pigo za Khadija Kopa kabisa wanangu. Pigo za Kiaisha Mashauzi kabisa. Alafu sisi maturisti tunamchola tu, manigas tunakuangalia ticha ujue. Ticha, hebu acha kujaibisha basi. Wewe ondoka, nenda kafanya mambo yako mengine. Hii shule ya Gulam, sawa? Na wewe huna udugu wowote na Gulam. Gulam hajamuoa dada yako wala bibi yako, kusema kwamba ni shemeji yako au shule ya mjomba wako. Kausha vitu vingine havikuhusu. Funika kope mwanaharamu apite. Mimi mwanaharamu, mimi ndo napita katika darasa humu. Mimi siwezi kutoka hapa mwana. Wewe kivyovyote vile. Yaani leo hapa ndo patanuka moshi. Mimi hapa sitoki. Lakini kweli ukiangalia anachokisema dogo ni sahihi. Sijui ni kihelehele nilichokuwa nacho Mungu kuche. Gulam sio bibi yangu, hajamuoa ndugu yangu yoyote, sio shemeji yangu wala nini, lakini ni kihelehele, sijui nawashwa wapi mimi. Lakini Gulam nishaongea naye na Gulam kaniambia kama nitafanikisha kufanya hili zoezi la kukutoa wewe kwenye chumba cha mtihani, basi mimi naongezwa mshahara 20%. We, mshahara 20% siwezi kuziacha hizo. Dogo, toka nje. Hapana, mimi hapa sitoki teacher. Sitoki. Aisee bwana we, toka. Toka Kitundu. Nimesema toka. Wanafunzi, cheche du cheche.
Hey. Ewa.
Cheche du cheche.
Ewa.
Cheche du cheche.
Ewa.
Nataka nianze kufanya mazingaumbwe yangu sasa. Niwaonyeshe kwamba mimi ni mwalimu wa michezo na michezo naijua. Oho, huyu ni mwahi huyu. Nikimchelewa huyu atanifanya kitu kibaya. Ngoja nimpige kile kimbola cha kuto kuniona ili asinione kamwe. Mwalimu wa michezo, kafula ufuzi wa mbuzi wivi kambwi. Mwalimu wa michezo, kafula ufuzi wa mbuzi wivi kambwi. Ndio nini sasa? Hola. Hola. Leo utatoka tu hapa. Uchawi wako huo ni uchawi wa kitoto huo, danganya toto. Hayo ni mazingaumbwe tu kwangu. Mwalimu, kwani unaniona? Ngoja nikuonyeshe kwa vitendo kwamba nakuona. Nakuja. Nipe maelekezo daktari. Unaweza ukanisaidia hili tatizo haraka haraka?
Ndiyo, inawezekana, ila sio haraka haraka, kwa sababu huyo mtu ambaye amekufanyia ukatili wa namna hii, mwenzako alitaka kukurubutula kizazi kabisa moja kwa moja, kwa sababu scrotum imetoboka, yani imetoboka kabisa, kaitoboa sijui na misumari, epididymis nayo imekatwa, testicles moja imekatwa, zile goroli kakata moja kaitoa kabisa teke teke, alikoipeleka haijulikani. Sasa hapo itabidi upandikizwe.
Kwa hiyo ni ishu ambayo inachukua hadi wiki moja kukufanyia upasuaji na kupandikiza nani hii nyingine. Sijui unanielewa hapo babangu?
Huo tayari ni mzozo huo. Tushapishana hapo daktari. Sasa mi nilikuwa nataka hili swala lifanyike leo leo. Kama kupandikizwa nipandikizwe leo leo, kila kitu kikamilike leo leo kwa sababu nina shughuli.
Sasa babangu, kwa haraka hivyo hatutafanikiwa kwa lolote, kwa sababu hapo kuna vitu vingi sana vya kuongeza nini, mishipa hiyo ya kupandisha utamu yote imekatwa hiyo, kairubutula huyo kijana. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji muda, na sio muda tu, linahitaji siku, wiki hadi mwezi, hadi kukamilika kabisa, wewe uwe sawa kabisa kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nataka uwe na subira. Una ishu gani ambayo inakufanya wewe ufanye haraka haraka? Ili swala ni la serious wewe baba wewe. Halafu umechelewa sana kuja hospitali. Na damu zimevuja nyingi sana.
Nishamkosa tena hivyo yule mama. Na kanipa nafasi ya siku moja tu. Daktari, hebu nakuomba chonde chonde nisaidie hata kulining'iniza kidogo, kulibandika bandika angalau niweze kwenda kufanya jambo leo.
We baba, hebu jionee huruma basi. Na hali hiyo kweli unawaza tu wanawake? Unawaza kufanya jambo gani? Hebu achana nayo hayo mambo wewe. Una hali mbaya sana wewe baba, na kwa nini sijui hujionei huruma kabisa? Hali yako ni mbaya, unahitaji tiba ya haraka haraka. La sivyo kizazi utakikosa kabisa, kwa sababu hicho kidonda kikikaa siku mbili tatu panaoza hapo. Pakioza kizazi ndo kwisha habari, na usikute lote hilo tukalitoa hadi duduluu. Hebu kuwa makini basi, jichukulie uangalifu wewe mwenyewe, vitu vingine viache vipite tu.
Ndo nishafeli hivyo tena. Nishafeli hivyo. Hili limeniuma sana hili. Limeniuma kweli kweli ile mbungo. Kama nikishindwa kuila leo na yule mama akajua kwamba familia yake isharudi nyumbani, basi ndo nimemkosa Bimlole. Siji kumgusa tena yule. Siji kumpata kwenye maisha yangu kamwe na kamwe.
Lili jumba linaogopesha. Toba Maulana mimi. Hasa mbona haji tu huyu Zumbe? Kaenda wapi tena? Maana katoka hapa muda mrefu kanambia nakuja. Ndo akae muda wote huu hata kama kaenda msalani au kaenda kunitia wahuni jamani. Asije akanitia wahuni jamani, akanifanya kitu kibaya mimi. Naogopa. Naogopa mtungo. Oho. Hadi nishaanza kuwa na wasiwasi. Sijui niondoke. Nikiondoka sasa nani atawakomboa ndugu zangu? Na mimi tayari nishajitoa mhanga hivyo. Lolote naliwe. Ndio maana nimekubali hata kumwangukia huyu baba. Ili mradi tu Shemtoi, mume wangu Bakari Kiboga wabaki salama, nirudi nao nyumbani. Siwezi kuondoka hapa bila mume wangu. Siwezi kuondoka hapa bila mtoto wangu Shemtoi.
Aise, kiboko ya wachawi. Unajua mimi nilikuwa nakuamini sana ndugu yangu kwamba utaifanya kazi hii vizuri kabisa. Utaifanya kwa weledi mkubwa. Utamsaidia huyu mama atapona ili nimalizane naye. Leo hii unakuja unaniambia eti mama umeshindwa kumsaidia, ni mkorofi, anakuingilia kwenye maombi yako. Kivipi yani? Wewe unashindwaje kumwombea mtu? Hata kama ana mashetani au masheta, sijui anapandisha mapepo, ndio vizuri sasa na wewe unapandisha. Akipandisha na wewe unapandisha. Sasa yuko wapi mtu mwenyewe? Aise, Guram, unajua maombi na upako ni kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Sasa kama unazungumza na Mungu halafu mtu anakuinterfere kidogo inakuwa ni shida. Ndio maana nimekuita wewe, angalau huenda uwepo wako wewe utakuwa kidogo unampa shida. Sasa hapa tena ndo nashangaa, nilimwacha amekaa hapa kwenye kochi, saizi hayupo, sijui amekwenda wapi. That is not my job. Hiyo sio kazi yangu. Hebu mtafute basi. Fanya haraka maana mimi nimeacha vipengele kibao kule shule. Natakiwa kwenda kuvisimamia.
Sawa bosi.
Nakuja kuhangaika na mpumbavu tu mmoja Bikachala.
Karibu
Changamka bana.
Sawa Guram.
Nasikia harufu yake. Anakuja huyo. Huyo anakuja. So dakta, kiboko ya wachawi kipenzi changu. Unakula ndo ule au unakula kwanza alafu kisha ndo ule?
Yesu Kristo wa Nazareti.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.